Vijana wawili ambao ni ndugu wa familia moja, Zephania Tikson mwenye umri wa miaka 20 na Kelvin Tikson mwenye umri wa miaka 17, wamedai kukatwa vidole gumba vya miguu na mtu aliyefahamika kuwa ni balozi wa nyumba kumi katika kata ya Mpemba mjini Tunduma mkoani Songwe kwa kuwashutumu kuwa watoto hao ni wezi. Wakizungumzia tukio hilo lililotokea tarehe 3 Novemba, vijana hao wanadai tarehe hiyo walikuwa wakichunga mifugo, ndipo balozi aliwaita na kuwakata vidole na kuwabebesha nondo akidai kuwa ni wezi wa nondo. Tulikuwa tunatoka kuchunga ng'ombe, balozi alituita akasema twendeni huku juu mkachukue vindoo vyenu. Tulipofika kule akaanza kutupiga na kutukata vidole bila kosa lolote. Akatubebesha nondo na kuanza kusema sisi ni wezi. Balozi alisema tuwaue huku huku, lakini baba Alex akasema tuwakate vidole tu. Tulipofika nyumbani nikadhirai. Mdogo wangu alikuwa na nafuu kidogo, hakuzungumza chochote, tulibaki tumelala ndani tu, wameweza kusema vijana hao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe ACP Teopista Mallya amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba wanamshikilia Samuel Exxon Makondia anayedaiwa kuwa ni balozi kwa tuhuma za kuwakata vidole vijana hao.